Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira atafuatiwa na Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo. Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa fursa ya kuchangia katika miswada hii inayohusu masuala ya uchaguzi na siasa. Mheshimiwa Spika, ningependa kwa kuanza kwa kumtambua Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kama mwanademokrasia wa kwanza nchini hapa Tanzania. Na nasema hivyo kwa sababu hichi kinachofanyika leo hapa bungeni kujadili miswada ya sheria zinazohusu uchaguzi na siasa ni kuishi falsafa za 4R za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, tuko sasa hivi kwenye ile R ya tatu ambayo inahusu mabadiliko. Na hichi tunachokifanya hapa bungeni ni mabadiliko ya sheria. Jambo hili Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliahidi mbele ya dunia katika mkutano wa Umoja wa Mataifa mwezi wa 9 mwaka 2021 kwamba serikali yake inakwenda kufanya michakato ya kuboresha na kuimarisha sheria ambazo zitapelekea kuimarisha usawa wa kijinsia katika nyanja mbalimbali ikiwemo na siasa. Mheshimiwa Spika, hali kadhalika Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni mtetezi wa haki za binadamu namba moja hapa nchini Tanzania. Nasema hivi kwa sababu mwaka 2095 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa miongoni mwa Watanzania wachache waliokwenda kushiriki mkutano wa Beijing ambao uliweka msingi na mwongozo kwamba katika jambo lolote linalohusu maamuzi lazima maamuzi yale yafanyike kwa kuzingatia jinsia. Mheshimiwa Spika, na hapa tutambue ya kwamba haki za wanawake ni haki za binadamu. Kwa huwezi kutenganisha swala la haki za binadamu na haki za wanawake. Mheshimiwa Spika, ni vyema tutambue hatuwezi kuimarisha demokrasia. Hatuwezi kuimarisha demokrasia iwapo hatutahakikisha tunakuwa tuna ushirikishwaji imara wa wananchi. Na ushirikishwaji imara huu wa wananchi lazima uzingatie ushirikishwaji imara wa wanachama katika vyama vya siasa. Nasema hivi Mheshimiwa Spika kwa sababu vyombo vya siasa ndio uwanja wa siasa. Na vyombo vya siasa kwa maana ya vyama vya siasa vinaweza vikapelekea aidha kuimarisha demokrasia au kuififisha demokrasia. Mheshimiwa Spika, sasa najielekeza katika mswada wa sheria ya vyama vya siasa. Katika mswada huu wa sheria, kwanza naipongeza serikali kwa kutambua umuhimu wa kuzingatia masuala ya jinsia na ujumuishaji wa makundi maalum. Katika ibara ya 13 inayoongoza kifungu 10C kifungu kidogo cha B, sheria hii imewekwa takwa la kisheria kwamba kila chama cha siasa kiwe kina sera ya jinsia na ujumuishaji wa makundi maalum. Lakini Mheshimiwa Spika, wote tunafahamu vyama vya siasa vinafanya kazi kwa kuzingatia kilichomo kwenye katiba. Kwa hiyo kwa kuacha hivi sera hiyo inaweza ikawa inaelea. Ni muhimu kifungu hichi kikaboreshwa.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.